Halo.
Halo, Bwana Samuel, habari gani?
Mzuri sana.
Ni Gidi hapa na Ghost Mulee.
Nakupata.
Jana ilikuwa tukupigie simu lakini tulikuwa na shida ya mitambo hapo. Kwa hivyo pole sana.
Okay.
Lakini tumepata habari njema kwamba baadaye mkaweza kupatana na binti yako.
Kabisa jana.
Hebu kwanza kabisa tuambie shida ilikuwa nini, alafu kisha baadaye tuambie vile mliweza kupatana hapo jana.
Bwana Gidi, katika ndoa
Mm. Mhm.
watu huwa wana matumaini kubwa na watoto.
Kweli?
Wakati mnaoana,
Mhm.
mkishapata watoto, kila mzazi anatakia mtoto wake mazuri.
Mm.
Na wakati kwa ndoa kunapata tena kuna matatizo kidogo,
Mhm.
watoto huwa wanahangaika hivi na vile.
Mm.
Kwa hivyo si ati msichana alikuwa amenikosea, lakini mimi mwenyewe nilikuwa nimeona na wakosea
Mhm. Mm. Unawakosea yeye na mamake.
yeye na wenzake, watoto wenzake,
Na watoto wenzake, yani siblings, watoto mandugu zake na madada zake.
watoto wale wadogo, kwa sababu katika familia si unajua mzee ndiye mwenye ndiye mkubwa, yani ndiye head of family.
Mm. Kweli ndio mwenye boma.
Na wakati boma inayumba, wewe mwenyewe inafaa unafikiria, unaona kweli mimi niko na makosa.
Mm. Mhm. Mm.
Na katika ile makosa unaona watoto ndio wanakuja kuumia.
Mhm. Mm.
Sasa nilikuwa naona, nilikuwa na msukumo huo, na kwa sababu yeye ndiye anaweza elewa, wale wengine ni wadogo, kwa nataka nimuelezee kwa yale unaona, saa zingine wako kwa baba yao, saa zingine wako kwa mama yao.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa katika ile mahangaiko, unaona wewe mwenyewe unafikiria, unakaa chini
Mm. Kwanza kabisa labda kabla uendelee Bwana Samuel, ulikuwa umeseparate na mama yao?
kidogo
Mhm.
lakini sitaki kuongelea hao sana kwa sasa hivi.
Oh, utaka kuangalia hiyo, okay,
Kwa sasa hiyo sasa hiyo tuachane nayo, sababu sasa ile nilikuwa nimesema ni mambo na watoto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa nilikuwa nataka nimwambie, lakini kuna mahali tulikuwa tunaandika. Unajua katika familia tulikuwa tunasaelewana, kuna page yake ananiambia mimi dadi sitawahi fanya hivi, sitawahi fanya hivi.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini wakati saa hizi unaona mtoto anaanza kwenda hivi na hivi, inabidi sasa unamuongelea.
Mm.
Lakini naona ni mambo yetu na mama yao tunafanya, tunawasumbua.
Mm. Mhm.
Sasa mimi nilikuwa nataka nimuongeleshe, nimwambie kwa yale ambayo unapitia,
Mhm. Mm.
naona mimi ndio mwenye makosa, kwa sababu mimi kama mimi matumaini yangu ni tuwalee tukiwa pamoja,
Makosa. Mm.
mkiwa na baba yenu na mama yenu hapa.
Mm.
Lakini kwa saa hizi vile kunaenda, naona mimi kwa sababu mimi ndio nafaa nikuwe mkubwa na ndio head of family,
Mhm. Na uweze kurejesha labda uhusiano,
uhusiano huo mzuri, wanielewe.
Mm. Mm.
Manake unafika kuna wakati hata nikitaka kuambia watu, wakati unajua mimi ni msikilizaji wa patanisho, na nasikia mtu akisema nipatie wakati.
Mhm. Mm. Mhm.
Wakati mtu anaomba msamaha, na ukiona mtu anaomba msamaha, kwa sababu mimi ni saa iboomba mara mingi, huyo mtu huwa amefikiria
Mhm. Mm. Mhm.
na amefika mahali akaona kweli nimejifikiria mimi mwenyewe naona makosa ya.
Mhm.
Wakati unaomba msamaha alafu unaambiwa ugoje nipatie mwaka moja, si unaona huyo mtu katika hiyo mwaka karibu ikienda kuisha atakuwa tena ameshabadilika.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wakati mtu anaomba msamaha huwa amefika mwisho.
Mhm. Mhm.
Amefika mwisho kweli, anaona makosa yake.
Mhm.
Kwa hivyo singetaka tena sana tumpigie msichana simu, kwa sababu tayari tulikuwa tumeshaongea, na unajua hii katika hii rika na ananiheshimu kama babake.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa tena kusikia mapigiwa simu kulienda hivi na hivi, hiyo naona si mzuri.
Okay. Okay. Kwa hivyo muliweza kuelewana?
Tulikaa chini vizuri na tukaenda kwa kitabu mahali tuliandikiana na yeye
Mhm. Mhm.
na tukasoma hizo maneno, nikamwambia hii maneno ndio dadi alikuwa anasema, na wewe unaona ulisaini hapa na mimi nikaweka sahihi hapa, kwa hivyo kwa nini haya mambo huyafuatilii?
Mm. Mhm. Mhm.
Na akaniambia sasa hii maneno dadi nitakuwa nafuata.
Mm. Mhm. Mhm. Ah, okay. Kwa hivyo na labda tueleze tu kidogo, unasema alisikia kwamba tunamtaka kumpigia simu kutoka Radio Jambo.
Ni yeye huwa anasikiliza.
Mhm.
Huwa anasikiliza wakiwa na mamake.
Ah, ndiye akakupigia simu.
Lakini si ati uhusiano wetu na mamake ni mbaya vile, ni tu huwa tunaelewana kabisa.
Mnaelewana, ni vile tu yani labda muishi pamoja eh?
Ni vile sasa hatuishi pamoja kwa saizi.
Okay.
Na sasa nikaona sasa watoto vile wanaenda huko wanakuja huko.
Mm.
Unajua hata sasa ukimuuliza chenye ilifanya watu tunatofautiana kidogo hawezi jua.
Mm.
Kwa sababu yeye hata ukimpigia simu hivi anasema dadi yao ni mzuri.
Mhm. Kwa sababu uliandika message yako ukasema tulikosana mwezi wa Februari 2020 na inaniuma sana nikiona ninampoteza my daughter.
Ilikuwa ni msukumo hivyo Bwana Gidi.
Mm.
Najua katika mapenzi ya mtoto pia ina lazima ikusukume.
Mm. Mm. Mm.
Ukiona mtoto hivi na vile ulikuwa unatarajia wewe kulea huyo mtoto, inakukuta kwamba sio venye iko kwa saizi.
Mm. Okay. Na labda nikuulize tu, na hii itaweza kusaidia hata wazazi ambao wanakusikiza sasa hivi Bwana Samuel eh?
Mpaka na wewe unaumia. Kweli.
Sitaki kuita hii situation yako kama separation, lakini ni kama separation tuseme.
Aha.
Do you think kwamba huenda labda msichana wako na watoto wengine wanakuwa affected na hii situation ya kama separation hivi, na labda ungependa kushauri wazazi wengine ambao labda wako na teenagers na labda
Hiyo kitu Bwana Gidi imenisumbua, manake hata shule nilikuwa nimeshaitwa.
Mhm.
Na ndio maana unaona nilikuwa nimeandika hiyo patanisho. Kwa sababu
Mm. Mhm.
yeye alifanya form 4 last year na akafanya vizuri.
Mhm. Mhm.
Lakini kuna wakati ilifika ikaonekana anakaa peke yake kwa shule, na tukafanya tukaitwa.
Mm.
Na wakati aliulizwa, unajua yeye mwenyewe alitoka shule akakuja akapata maneno ni tofauti.
Ah. Mhm. Mm.
Yeye aliwacha watu yaani ni kuzuri, lakini wakati alirudi akakuta maneno ni tofauti.
Mm. Mama ako kivyake, baba pia ako kivyake. Mhm.
Mpaka sasa unaona, unajua Gidi, swali unaweza ulizwa na mtoto,
Mm. Mm.
hata wewe unaweza shindwa kujibu. Kwanza hawa watoto wadogo.
Na huo umri teenagers. Mm.
Unaweza ulizwa swali unakosa hata jibu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo sasa ningetaka kusema hivi, watu hata kama wanakosana wafikirie sana mambo ya watoto.
Mhm. Kweli.
Manake hiyo kitu nimeona ige affect hata performance ya huyu mtoto.
Mhm. Masomo. Mhm. Mm.
Manake nilienda pale nikamsikiza, nikamwambia sasa wewe ushakuwa mtu mzima, hii maneno sasa wachana nayo, wewe fikiria tu mambo ya masomo peke yake na maisha yako wewe mwenyewe, sababu mimi niko hapa na wewe, mamako yuko hapa na wewe, tunakusupport.
Mhm. Na maisha yako ya mbeleni. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Aliposa sasa akaanza kutangamana na watoto wenzake huko shule.
Mm.
Si unaona sasa hiyo kitu imekuja hivi, unaona huyo mtu ana mtoto anafikiria, unajua yeye sasa kuwa mtu mzima sasa hivi.
Mm. Mm. Na pia ningependa kuwapongeza wewe pamoja na
Binti yako.
mke wako. Licha ya tofauti zenyu mlikubali kwenda shule pamoja na kuweza kupatia huyu binti yako ile assurance ya wazazi, eh?
Ni kweli.
Hata ingawa mna tofauti zenyu kama wazazi, lakini mlienda pamoja na inaonekana kwamba hiyo huenda ilimsaidia pia.
Ni kweli, ni hata ilimsaidia sana.
Mm.
Na vile vile kuongea na watoto ni mzuri.
Mhm. Wow.
Kuongea, unaongea, unamwambia katika familia wewe ungetaka kuwa namna gani, unataka kupata grade gani, niandikie hapa ile kitu unataka.
Mhm. Mm. Mhm.
Na wewe pia kama mzazi unamwambia ukipata hii, kama huyo sasa nilimwambia wewe ukipata grade B mimi 20,000 nitakupatia.
Mm. Mm.
Na yeye alikuja na hiyo B akanipatia ndio hii.
Mm.
Na
Wow.
Wow.
nikamwambia ukimaliza form 4 simu mpya nitakubaia.
Wow.
Yote hiyo alipata.
Wow, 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 wow.
Kwa hivyo kuongea ni mzuri.
Mm.
Na ukiona mtoto ameanza unajua mtoto pia, unajua mtoto ni investment Bwana Gidi.
Mhm. Kweli.
Hiyo ni investment. Na ukiona investment yako tena inaanza kuingiliwa na maneno, lazima hata kama wewe ni mzazi unaingiwa na kilele.
Mm. Okay, nakutishia kiasi eh?
Na unaona mtu, unajua katika hii sasa hii teenage yake sasa. Na unajua yeye anaelewa, anajua kaenda pale akiuliza mamake kwani nini iliendelea, mamake anamwambia ulize baba yako, akikuja hapa na mimi akiniuliza aenda ulize mama yako.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unaona hiyo katika hiyo hata yeye anachanganyikiwa.
Mm.
Wow, okay. Kwa hivyo bwana Samuel, tumeshukuru sana kwamba umeweza kufungua roho yako hapa Radio Jambo kuhusu yanayoendelea, na pia tunafurahi kwamba uliweza kupatana na binti yako, na pia tunaheshimu kwamba umesema si lazima tupigie bintie kwa sababu ya vile umeeleza pale.
Ni kweli.
Kwa hivyo kile ambacho nitafanya, nitakuwa napatia wanajambo nafasi waweze kuzungumzia visa kama hivi, na pia tuweze kuelimishana kama wazazi ambao labda wana watoto wa umri kama wako pale na vile wanafaa kuhandle such situation. Na pia umetuambia kitu kipi ambayo imejitokeza pale wakati labda wawili wanakosana kwa ndoa, ni vipi wanafaa kushughulikia maslahi ya watoto wao pale, kwa sababu wewe na mke wako mliweza kuchukua hatua ya kuweza kutembelea mtoto wenu shuleni pamoja na mkampatia assurance nikaweza kumsaidia. Kuna labda visa vingine ambapo mzazi mmoja anakataa katakata kuhusishwa kwa maslahi ya watoto baada ya kutengana pale.
Okay.
Okay, nashukuru sana bwana Samuel na kutakia kila laheri na pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia, lakini pongezi sana kwa hatua ambayo unachukua kwa watoto wako eh?
Nashukuru sana Bwana Gidi na usalimie coaches hapo.
Ah, niko safi sana, nashukuru sana Bwana Samuel.
Amesalimika.
Unajua huyo mzee ni kama warika yangu.
Ah.
Sawa ndugu yangu.
Nashukuru kabisa coaches.
Haya.
Asante. Asante, asante sana bwana Samuel.
Asante, karibu.
Wow.